Mnataka watu ya ukabila? So sisi tutaharakisha hiyo, na vile vile mimi najua rais alikuwa hapa Busia sometimes ago, kama 3 months ago. Kuna mambo alisema itengenezwe. Mheshimiwa wa Budalangi ako hapa, tulikuwa kule Budalangi, atawahakikishia kwamba kati ya zile ahadi rais amesema kuna zingine zimetekelezwa, zingine najua zimebakisha kidogo, kama kuna barabara moja huko mimi naenda kusukuma, lakini ile canal ya Lower Nzoia Irrigation Scheme imetengenezwa. We are going to decommission ile generators ilikuwa inatumiwa pale, na hiyo canal sasa imetumika, wananchi wa pale wanapata maji kupitia gravity, kupitia Lower Nzoia Irrigation Scheme ambaye rais alikuja hapa akasema tupanue hiyo canal ndio baadaye to decommission those expensive generators. Kwa hivyo kuna kazi imetendeka na ile imebaki mimi naenda kuisukuma mbio mbio kama gari ya miraa. Tuendelee tusiendelee? Mimi nisongeshe kazi, nisongeshe kazi ya Busia, kazi ya Western, kazi ya Coast, kazi ya Central na Nairobi na Rift Valley. Niendelee nisiendelee? Na Nyanza vile vile, kila mahali katika taifa letu la Kenya. Bas, kwa hivyo mimi nimesikia ile maneno mmesema hapa, mmesema hakuna stadium. Hakuna stadium. Hakuna stadium. Kwa hivyo tukang'ane tulete stadium. Ndio hii mambo ya two term iendelee. Si stadium ikipatikana ni two term. Si stadium ikijengwa ni two term. Wacha nione wana wanasema stadium ikijengwa ni two term. Bas, najua kuna stadium ndogo ndogo hizi za Talent Academy zinajengwa in the constituencies kama pale Nambale na pale Teso South, lakini Busia hapa town tunahitaji stadium ya kimataifa kwa sababu hapa ni moja ya town zetu zile kubwa katika mkoa wa Magharibi. Mwisho kabisa, mnajua ya kwamba hapa Busia town kuna kazi inaendelea hapa ya kujenga factories hapa. Iko County Aggregation and Industrial Park hapa Nasewa. Iko Special Economic Zone hapa Nasewa. Governor na Kipepeo wameniambia hiyo kazi imesongeshwa, iko karibu 70%. Mimi nataka kurudi hapa next month kuangalia mahali imefika. Nataka by the time rais afike hapa tuwe tumekamilisha hiyo program, ndio tutafutie equipment hiyo mafactory ya Nasewa hapa Special Economic Zone na County Aggregation Industrial Park itaajiri zaidi ya vijana 3,000, na wale wengi majority over 2,000 watatoka hapa Busia. Jameni, sio ndio kazi jameni? Mimi naenda kusongesha hiyo KAIP tukamalize na Special Economic Zone ndio vijana wapate kazi, vile tunaendelea na hizo kazi zingine ambao nimeshatangaza. Kwa hivyo leo nimefika hapa kwa sababu ya kusimama na akina mama, na vile viongozi wamesema tutakuwa na ingine ya vijana, hata wazee, kwa sababu kila mtu anataka support ya viongozi ndio maisha isonge mbele. Tumeanza na wakina mama, lakini hatutasahau wale wengine. Unajua, nimesikia viongozi wengine hapa wamesifu wa mama, sasa nikashangaa sisi wanaume, si hata sisi tunajaribu jameni, hata sisi tunajaribu, hata kama wamama wako mbele, hata sisi tunajaribu saa ingine, ama namna gani jameni? Lakini ni kweli ile mambo imesemwa, mimi nakubaliana nayo. Wamama wanajua kutunza pesa yao. Ndio umeona tumeanza na kina mama. Wakati wa kusimama na wananchi ni sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi. Hatutaki kungojea siku ya kampeni, ni sasa hivi, wakati hakuna kampeni na hakuna maneno ya uchaguzi. Kwa hivyo mimi vile nimefika hapa, niko na support yenu. Niseme nisiseme? Niseme? Niseme? Acha niseme vile nimekuja, na mimi nawashukuru sana. Once again, thank you Busia for keeping the peace. Thank you Busia for making sure you maintain law and order. Na vile mmekaa, that's the reputation tunataka kusikia kutoka watu ya Busia kwenda mbele. Hakuna nchi haina matatizo, lakini matatizo haipati suluhu Kupitia vita na ubomoaji wa mali ya umma.